Mtoto Grayson Kanyenye mwenye umri wa miaka 6 anadaiwa kuuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani wakati mama yake akiwa matembezini usiku wa kuamkia jana. Jeshi la polisi limesema mwili wa mtoto huyo ulikutwa ndani ya nyumba ikiwa na majeraha shingoni. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, George Katabazi, amesema jana Disemba 25, 2024 kuwa tukio limetokea saa 1 kamili asubuhi katika mtaa wa Bwawani Ilonzo Extension jijini Dodoma, nyumbani kwa ofisa uvuvi wa Mtera Hamisi Mohamed, ambaye anatajwa kuwa mpenzi wa mama wa mtoto huyo anayetambulika kwa jina la Jojo. Kamanda polisi amesema Hamisi na mama wa mtoto huyo walitoka kwenda matembezi na kumwacha mtoto huyo chini ya uangalizi wa dereva bodaboda wa Ilazo Extension anayetambulika kama Kelvin Gilbert, ambaye walimfahamu kupitia huduma ya usafiri anayoitoa kwa familia hiyo. Na nukuu, Kelvin Gilbert aliachiwa mtoto huyo amwangalie wakati Hamisi na mama yake walipoondoka kwenda matembezi, lakini waliporudi saa 1 kamili asubuhi walimkuta mtoto Grayson Kanyenye Mabuya amepigwa kichwani na kitu kizito kwenye paji la uso huku akiwa na majeraha shingoni, amesema kamanda wa polisi. Mwili wa mtoto Grayson Kanyenye mwenye umri wa miaka 6 uliouawa kikatili kwa kuchinjwa na kupigwa na kitu kizito kichwani tarehe 25 Disemba 2024 umezikwa jioni ya tarehe 26 Disemba 2024 katika makaburi ya Kilimo Kwanza jijini Dodoma. Maziko hayo yamefanyika kwa kuhudhuriwa na wananchi waliokuwa na simanzi na vilio, huku kifo cha mtoto huyo kikileta taharuki kubwa. Ibada ya kuuaga mwili ilifanyika nyumbani kwao katika mtaa wa Majengo Mapya Area D kabla ya safari ya kwenda makaburini. Akisoma historia ya marehemu, mjomba wa mtoto huyo alieleza kwa huzuni jinsi alivyopoteza maisha kwa njia ya kikatili, huku akisikitika umuhimu wa haki kutendeka. Kiongozi wa dini kutoka kanisa lililokuwa akihudhuria marehemu alimsifu Grayson kama mtoto aliyekuwa na heshima, mtoto mcha Mungu na mwimbaji wa kwaya kanisani, akieleza kuwa jamii imepoteza kijana mwenye matumaini makubwa ya baadaye. Kwa mujibu wa taarifa za polisi, mtu mmoja anashikiliwa kuhusiana na tukio hilo kwa uchunguzi zaidi. Jina la Bwana lihimidiwe. Mtoto Grayson apumzike kwa amani. Tufuatilie Uhakika TV, subscribe chini ya video yako ili uweze kupata update zote tunazokusogezea kila siku, kila saa. Mimi naitwa Nico Smart.